Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu Allah katupa izza kupitia Uislamu. Fa in ibtaghaina al-izzata fi ghairihi, ikiwa tutatafuta izza, nguvu, heshima, mafanikio, utawala, ustawi, tukiutafuta nje ya Uislamu, Allah atatudhalilisha. Hakika Uislamu ni dini iliyobeba mahasin, imebeba mazuri yote anayohitaji mwanadamu, na mwanadamu hahitaji usiokuwa Uislamu. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akamdham, akamsema vibaya anayetafuta heshima yake, anayefuata utaratibu usiokuwa utaratibu wa Uislamu, pale aliposema waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin afa ghayra dini llahi yabghun wa lahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Allah tabarak wa taala katika aya hizi mbili anasema waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu, yoyote atakayefuata akahitajia usiokuwa Uislamu akaufanya ndio dini, mfumo huo usiokuwa wa Uislamu akaufanya ndio utaratibu wake wa maisha yake, kuanzia kuitakidi, kuanzia kuabudu, kuanzia miamala, akhlaqi na suluki na nyinginezo katika mambo ambayo mwanadamu anayehitaji katika maisha au ndiyo maisha yake, akafuata utaratibu usiokuwa wa Uislamu, hatakubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hawezi kukubaliwa kwa sababu utaratibu wa kuishi aliowekewa mwanadamu ni utaratibu uliowekwa ndani ya Uislamu. Lakini si hivyo tu, na akhera kesho atakuwa ni katika watu wenye kupata hasara, kwa sababu amefuata, kwa sababu amepita katika njia isiyokuwa njia ya Uislamu. Izza ya Muislamu katika maisha yake yote ya dini yake ni kurudi katika Uislamu. Izza ya Muislamu katika dunia yake, katika tawala au kutawala, katika biashara, katika mavazi, katika nyenendo, mwanadamu anatakiwa aishi na afaate utaratibu wa Uislamu, na vinginevyo mwanadamu huyu ataishi dhalili kama walivyoishi watu madhalili kabla ya Uislamu. Baada ya Uislamu watu walikuwa aizza, wana nguvu. Na nyinyi mnajua Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alijenga izza kwa Waislamu. Waislamu walikuwa ni aizza, walikuwa wana izza, si hivi tulivyo sisi leo kwa sababu ya Uislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumia njia mbalimbali katika kuueneza Uislamu, na katika njia kubwa aliyoitumia Rasul alayhi salatu wassalam ilikuwa ni njia ya taalimu, kuwafundisha watu dini. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Allah amewaneemesha sana waumini. Neema gani? Neema ya kuwapelekea mtume mwanadamu kama wao, anazisoma aya za Allah tabaraka wa taala, anawatakasa na machafu yote, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na anawafundisha wao kitabu na hikma. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, japokuwa kabla ya huyu mtume na haya aliyokuja nayo alayhi salatu wassalam, hawa watu walikuwa katika upotevu, walikuwa katika dalal, upotevu wa wazi, walikuwa katika jahilia, walikuwa ni watu madhalili. Mtu amefikia kiwango cha kumuua mwanawe, mtoto wa kumzaa, kwa kuogopea njaa.
Ya njaa ambayo leo imewajaa watu wako tayari waue kwa sababu ya njaa. Watu walikuwa madhalili, mtu amuua mwanawe khashyata imlaqin, aogopea njaa. Watu walitolewa huko wakawa ni watu wana izza. Lakini Bwana Mtume sallam alijenga izza hii kwa kuwafundisha watu kitabu na sunna, kuwafundisha watu aya za Allah, kuwafundisha maneno yake alayhi salatu wassalam. Watu wakaishi maisha ya kheri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ni kheri. Uislamu ndiyo dini kamili ya mwanadamu. Mwanadamu hahitaji nje ya Uislamu. Afa ghaira dini llahi yabghun. Allah anauliza istifahamu ya inkari, hivi isiokuwa dini ya Allah wanahitajia? Yani nyie mnahitajia demokrasia, nyie mnahitajia capitalism, nyie mnahitajia socialism, nyie mnahitajia hadhara ya kimagharibi, mnawahitaji wazungu muwaige nyinyi. Nyie mnahitaji mifumo yenu ya maisha mtazame kwenye ma TV muige. Afa ghaira dini llahi yabghun. Uislamu hauja kufundisha itikadi, Uislamu hauja kufundisha ibada zako, Uislamu hauja kufundisha miamala yako ya biashara, Uislamu hauja kufundisha namna ya kurithi na kurithiana mpaka wende mahakamani ukatake pasu kwa pasu. Uislamu hauja kufundisha. Uislamu hauna mirathi mpaka mwende mahakamani mtake mirathi. Uislamu haujafundisha mwanamke atakapoachwa anapata nini. Wapi Uislamu ulifundisha mwanamke akiachwa aende mahakamani akadai mali kwa madai amechuma na mume? Wapi? Yaani wewe mwanamke wa Kiislamu haya mafunzo umeyapata wapi? Walilmutallaqat mata'un bilma'ruf haqqan 'ala almuttaqin, wanaoachwa watakiwa wapewe kitokea nyumba. Mume amekuacha, mmeachana, kitokea nyumba chako hichi. Hii ni haki kwa wenye kumcha Allah, ni mlango wa ihsani. Hakuna tugawane mali, otherwise tumechuma wote kweli. Ulitoa mtaji, nyumba hii tulishare kweli. Hizi fikra zimetoka wapi? Kwa nini mnahitaji usiokuwa Uislamu? Kwa nini nyinyi mkimbilie katika mahakama za kitawaghuti mkatafuta mirathi za kitawaghuti, hali ya kuwa Mola wenu amewafundisha yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, mpaka mwisho wa aya, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Mna nyinyi nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu' mimma tarakna. Nyinyi wanaume mtapata nusu kama wake zenu wamekufa, nusu ya vile walioacha wake zenu kama hawana watoto. Wakiwa na watoto nyinyi mtapata robo, na wao watapata robo kama nyinyi mmekufa hamna watoto. Mkiwa na watoto wao watapata 1/8 thumuni. Mbona dini imefundisha? Kwa nini uende mahakamani ukatafuta nusu kwa nusu, sawa kwa sawa, wa kiume na wa kike? Huu taratibu wa nani? Mbona mwatafuta izza na mafanikio nje ya Uislamu?